Wasalimu na mimi pia niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hapa sote tukiwa wazima na kufanya jambo ambalo tumejipangia kufanya, Mungu akatukubalia. Alafu labda nifuatilize kwa kuwapa pole waandishi wa habari wote na Watanzania kwa ujumla kwa kumpoteza mwandishi mahiri na makini, mwadilifu, mchapakazi, Mheshimiwa Muhingo Rweyemamu. Alikuwa pia kiongozi wa taifa, alifikia ngazi ya UDC. Kwa hiyo Watanzania wote kwa kweli tumempoteza kiongozi mwadilifu, tumempoteza mcha Mungu, mtu ambaye ni very humble and hardworking. Kwa hiyo niwape pole kwa hiyo, lakini pia tupeane pole sote wa Tanzania. Sidhani kama nitakuwa na jambo la nyongeza baada ya naibu mkurugenzi wetu wa habari Mheshimiwa Maharagande na mwanasheria wetu Mheshimiwa Mziray kuzungumza na ninyi yale ambayo amezungumza, zaidi ya chache tu la kusema kwamba inasikitisha nchi ambayo ni ya kidemokrasia, nchi ambayo inajitahidi kujenga demokrasia ya vyama vingi, imeweka sheria na taratibu za kusimamia mfumo huo, basi taasisi muhimu za kusaidia mfumo huo zenyewe zinashiriki sasa kuharibu. Haikuwa matarajio yangu hata siku moja kuona ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, kuona tume ya uchaguzi, kuona hata bunge letu kwa kutumia nafasi ya spika ikifanya hayo ambayo yameyafanya kwa chama cha wananchi CUF. Ni njama, ni hujuma ambayo kama alivyosema mwanasheria wetu na naibu mkurugenzi wetu kwamba tutaendelea kuipigia kelele. Mimi na wenzangu ni kweli tunapigia kelele nafasi zetu kwa maana ya kusema kwamba tumevuliwa tofauti na utaratibu, lakini zaidi tunalilia mfumo wa demokrasia ambao kwa miaka mingi tumejitahidi kuweka kwenye nchi hii na sasa unaanza kushamiri. Basi vyombo vya serikali vinarudi nyuma, vinaanza kuhujumu mfumo huo. Kwa kweli hiyo ni ujumbe maalum ambao ningewaomba waandishi wa habari mtusaidie kuusema kwa ufasaha kabisa kwamba taasisi hizi zisitumike kuhujumu mfumo huu. Mimi namshukuru Mungu alinipa fursa ya kumwambia Jaji Mutungi mbele ya macho yake hivi kwamba wewe unakihujumu chama cha wananchi CUF, lakini wana CUF hawatokubali kukuona wewe ukikisambaratisha, kwa sababu ni chama ambacho kina historia, chama ambacho wanachama wake wamekijenga kwa hali na mali, ikiwemo kupoteza maisha ya wananchi wake na wanachama wake. Kwa hiyo hawatokuachia wewe ukaihujumu CUF kwa namna hiyo. Lakini pia nikamtahadharisha, nikamwambia Mheshimiwa Msajili, unachokifanya kitatuletea vita ya wenyewe kwa wenyewe kwenye nchi hii. Na tahadhari hiyo nilimwambia kwa sababu chama cha wananchi CUF kina nguvu sana upande mmoja wa muungano wetu, nikiwa na maana Zanzibar. Na watu wa Zanzibar tunajua wana vilio vyao mahususi, ukiondoa vile vilio vya taifa kwa ujumla. Sasa wanapokuwa na silaha yao mkononi, halafu wewe ukataka kuivuruga au kuihujumu, usidhani watu hao watakukalia kimya. Nasema tena, nashukuru Mungu nilipata fursa hiyo na nilimwambia hayo mbele ya waziri wake, kwa maana ya waziri anayesimamia ofisi yake Mheshimiwa Jenista Mhagama kupitia ofisi ya waziri mkuu. Na nawaomba tena waandishi wa habari, haya ni masuala ambayo na nyinyi tunawaomba mtusaidie kuelimisha umma kwenye masuala ya migogoro. Waandishi wa habari mna nafasi kubwa sana, tena mna nafasi ya kusaidia kupunguza migogoro hiyo na kutusaidia kujenga amani ya nchi. Hivi vita vya wenyewe kwa wenyewe vinavyotokea kwenye nchi mbalimbali na bahati mbaya majirani zetu havitokei tu kama mtu anavyowasha kibiriti siku moja. Hapana, ni mlolongo wa mambo kama haya, mlolongo wa kujenga hujuma hizi, dhuluma hizi, chuki, kuwadhulumu watu kwenye vitu vya wazi kabisa, ndio baadaye vinatokea huko. Kwa Kwa hiyo na mgogoro huu watu wanasema tunachotaka sisi kuzuia ni ile violence, yani watu kupigana, lakini migogoro kwa maana ya kutofautiana fikra na mtazamo, hiyo ndio hali halisi inayotakiwa kwenye nchi yetu. Sasa sisi tumefanikiwa sana kufikia lengo hilo kwamba tumekubali sasa tuwe tunatofautiana kwenye mitazamo, kwenye matafsiri na namna ya kuendea mambo haya. Ndio maana tukaruhusu mfumo wa vyama vingi vya siasa. Sasa sisi tena turudi nyuma tuvuruge hili. Kwa hiyo waandishi wa habari, labda jingine ni hilo, na waomba mjikite pia kwenye kueleza umma hatari ya masuala haya yanayotokea. Vilio hivi ambavyo sasa vimetanda nchi nzima, kila pahala mtu analia kabomolewa nyumba, analia kadhulumiwa shamba, analia kanyang'anywa ubunge, analia sijui kafanywa kile, chama kinalia kinahujumiwa. Vilio hivi jamani haviwezi vikaisha kimya kimya tu, haiwezekani. Waandishi wa habari, tusaidieni kuelimisha umma, tusaidieni kuelimisha mamlaka husika kwamba kuna mwisho na kikomo wa kufanya kila kitu. Hujuma hazisaidii wala ukandamizaji wa haki hausaidii. Haki ikikandamizwa, yule anayekandamizwa lazima ataipigania na itapatikana. Kwa hiyo hayo ni masuala ambayo ningeomba pia mtusaidie. Na labda niseme tena kwamba, au nimalizie kwa kusema kwamba sisi tunaoitwa waathirika wa vurugu za Lipumba bado tuko imara, kwa sababu tunaamini tumesimama kwenye haki, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kufika mahakamani kwenye chombo ambacho kinasimamia haki, chombo ambacho kinasaidia kutafsiri sheria mbalimbali. Kwa hiyo sisi tuko huko na tuna imani na mahakama. Kwa hiyo tunasubiri hukumu zetu kwa zile kesi ambazo ziko, zile ambazo ni mahususi kwa ajili yetu sisi wabunge na wenzetu wawili madiwani, lakini pia zile kesi ambazo zinawakilisha chama chetu kwa ujumla wake. Niwashukuru sana, asante.
Asante. Saverina. Aya.
Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi kama mlivyosikia naitwa Saverina Mwijage, ni mwathirika. Lakini napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na ninapenda kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kazi mnayoifanya kuweza kutoa ujumbe ukaweza kusikika sehemu mbalimbali. Ndugu zangu, sisi sio kusema tunalilia ubunge. Ubunge ni matokeo. Sisi tunalilia kuathirika kwa chama chetu. Nimeingia CUF mwaka 1995 katika chama cha CUF. Na chama cha CUF tumeingia kwa kutafutana mmoja hadi mwingine. Sijawahi kuona vita kama hivi wakati chama kimepanuka. Na wakati huo tukiwa tunaogopa sana CCM. Lakini tulijenga chama kwa misingi ya kujua kwamba CUF itaendelea kwa sababu iko pande mbili, Zanzibar na bara. Haya yanayokuja kutokea, kuna vitabu vya dini vinasema Herode alitaka kumuua Yesu kwa ajili ya uchu wa madaraka. Ndiyo imetokea hii iliyoingia aliyotuletea huyu anayejiita mwenyekiti. Ndiye anayejiita yeye ni mwenyekiti. Lakini ninachotaka kuwaomba na kuwaeleza ndugu zangu, sisi kinachotuliza mpaka leo ni chama chetu ambako kilikuwa kimeshafika tangia miaka yote, hatujazidi wabunge wawili, hatujawa kuwa na manispaa, lakini leo hii tuna wabunge 10 wa kuchaguliwa. Na nyie mlijua kazi iliyofanyika kwa mashirikiano ya Ukawa. Na leo hii unaona mtu ambaye anaona yale mafanikio anayarudisha nyuma. Ukizaa watoto unapenda watoto washinde waende mbele, uwezi ukawarudisha nyuma kwa sababu mtoto wako amekuwa wa kwanza, unakwenda kumrudisha nyuma hawe mtoto wa mwisho. Uwezi, unafurahia watoto wako waende mbele. Ndicho tunachofurahia. Lakini jambo jingine nalopaswa kuwaomba, na waomba Watanzania wote ambao wanatusikiliza, ambao sehemu zote CUF ipo na ambako wanachama wapo na wapenzi, naomba sana tuongee mambo mengine tuyaache, kwa sababu kuna wengine wanaongea kwa ushabiki, kuna mwingine anaongea bahati nzuri kaingia Dodoma, kuna mwingine anaongea kwa sababu ya maslahi mfukoni, kuna mwingine anaongea kutojua. Wakumbuke kuna Mwenyezi Mungu. Wakati tulipoingia bungeni tuliapa kwa kushika Biblia na Qur'an na kusema hivi na kuandika mkataba wa miaka 5. Lakini ukiona mtu anatoka huko anakuja kuweka kipingamizi mbele, sisi ni binadamu, hatuna uwezo wa kusema chochote. Mwenyezi Mungu ataweza kutoa hukumu na mahakama yetu.
Asante sana.
Ndugu zangu waandishi wa habari, sitaweza kuongea mengi.
Sitaweza kuongea mengi, yanatosha, lakini namuomba Spika, tumeingia bungeni 2005, tumeona kesi nyingi ambazo zimetokea. Tumeona kesi ya wabunge wa CUF alikuwa anaitwa Shangele iliyotokea mwaka 2003. Tumeona kesi ya Madi Rashidi, tumeona kesi ya Kafulila, tumeona kesi ya Zitto. Sasa hiyo inaonyesha kwamba ana chuki na CUF, sio jambo jingine. Na anasimama kwenye mahali patakatifu kama bunge, anasema kwamba nataka kuonyesha kwamba mimi sio dhaifu. Hicho ni kiapo kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi hatuna chuki naye, nasamee na Lipumba nikikutana naye nitamsalimia. Sakaya nikikutana naye nitamsalimia, na wabunge wote walioteuliwa, kwa sababu hawajui walitendalo. Anayejua ni yule aliye mbinguni aliyetuchagua sisi, na hawa kuwaleta waongee jambo lile ambalo la kujenga chama, sio kubomoa chama. Nawashukuru sana.